Katika wakati mwingine tena mzuri wa kutafakari na kujifunza neno la Mungu ambayo hatujafahamiana. Ninaitwa Apostle Eliud Bilali, na kama bado hauja subscribe channel yetu ya YouTube, basi unaweza ukasubscribe, tabinya na hiyo kengele hapo, ili ni kila somo ambalo nitakuwa nikirusha basi na wewe unakuwa unalipata. Lakini pia ikiwa hauja like page yangu ya Facebook ambayo inakwenda kwa jina la Apostle Eliud Bilali, basi unaweza kufanya hivyo na itakusaidia pia kuendelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo ninaendelea kukuletea kila wakati. Ni kukaribishe mpendwa katika wakati mwingine mzuri wa kujifunza neno la Mungu, na ningependa pia ushare somo hili kwa watu wengi vile ambavyo unaweza, na baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Siku ya leo ninataka tujifunze somo ambalo lina kichwa kinachosema njia anazotumia Mungu kuwasiliana na wanawe. Kumbuka sisi ni wana wa Mungu. Kila ambaye amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanyika mwana. Kwa sisi ni wana wa Mungu, na kama wana wa Mungu tuna namna ambayo Mungu ametupa kama njia ya mawasiliano ili tuweze kuwasiliana na Mungu wetu katika mahitaji na mambo tofauti tofauti. Kumbuka Mungu ni roho na sisi pia ni roho, lakini tuna mwili kama nyumba ya roho zetu na nafsi zetu. Kwa hiyo mawasiliano kati yetu na Mungu ni lazima yawe katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kwa kuwa Mungu ni roho, Biblia imesema hata wale wanaomwabudu pia imewapasa kumwabudu katika roho. Kwa hiyo watu wengi sana wanamwabudu Mungu lakini si katika roho, wanamwabudu katika mwili. Na mtu anayemwabudu Mungu katika mwili utaona kwamba ana show off nyingi. Hata mtu ambaye anafanya huduma kwa mwilini utaona ana show off nyingi ya kutaka kuonyesha vitu vilivyoko mwilini zaidi kuliko vilivyoko rohoni. Kwa hiyo kuna mawasiliano ambayo Mungu anawasiliana na watoto wake. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Unaona? Kumbe Mungu anaweza kanena na wewe mara ya kwanza, anaweza kunena na wewe mara ya pili, lakini watu hawajali ama mtu hajali. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu amekuwa akikusemesha, inawezekana kabisa Mungu amekuwa akikupa taarifa mbalimbali, lakini kwa sababu hujafahamu lugha ya Mungu, hujafahamu lugha za kiroho na mafumbo ya kimungu, wakati mwingine basi umeishia kunyamaza kimya na kupuuza na kutokujali. Kwa hiyo imekuwa kama ni mtu ambaye hujaelewa Mungu anawasiliana na wewe kwa njia gani. Kumbuka pia katika Waefeso 3:20 neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyawaza, kuliko tunayoyaomba. Kumbe Mungu anaweza akajibu, lakini mambo yale anayojibu yanakuwa na ya ajabu mno, alafu yanakuwa ni mambo ambayo ni tofauti na vile tulivyoomba na tulivyowaza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaomba, lakini Mungu anavyojibu, anajibu katika ajabu kubwa kiasi kwamba huelewi, umebaki tu kama mtu mwingine wa kawaida. Unasema Mungu hajanijibu, lakini kumbe Mungu amekujibu. Mungu hajanisemesha, lakini kumbe Mungu amekusemesha kwa namna nyingi tofauti tofauti. Sasa nataka tuangalie hizo njia ambazo Mungu anazitumia kuzungumza nasi. Njia namba moja ambayo Mungu anaitumia kuzungumza nasi ni kwa njia ya sauti. Hii ni rahisi sana kwa sababu anazungumza kwa sauti, na sauti inaweza ikawa ya wazi, kwa maana unaisikia masikioni mwako vizuri, lakini pia kuna sauti nyingine isiwe ya wazi, lakini ikawa ni sauti ya ndani. Kwa hiyo inakuwa ni sauti ya rohoni ama sauti ya moyoni. Utasikia Mungu akikusemesha rohoni, utasikia Mungu akikusemesha ndani. Na tunajua kwamba Roho Mtakatifu Ni Yesu katika roho. Yesu katika roho. Kwa hiyo Yesu anapoondoka katika mwili anabaki katika roho. Wakati mwingine Yesu anazungumza na wewe, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe ndani rohoni, katika ulimwengu wa roho, lakini hautambui. Kwa hiyo kuna sauti za ndani. Na wakati mwingine tumekuwa tukichanganya habari ya sauti ya ndani na mawazo yako binafsi. Kuna wakati Mungu anaweza akasema na mawazo yako kama hausikii sauti ya ndani. Nitakufundisha njia nyingine ambayo Mungu anatumia mawazo. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza 3:10, Samueli wa kwanza 3:10 anasema, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kumbuka kwanza Samueli alipoitwa mara ya kwanza na Bwana hakujua kama ile ni sauti ya Bwana. Alipoitwa mara ya pili hakujua pia, akawa anamwendea kuhani Eli na kumuuliza. Ndipo kuhani Eli akagundua kwamba huyu anasemeshwa na Mungu, lakini bado hajatambua sauti ya Mungu. Akamwambia, utakapoitwa sema naam Bwana, ninasikia. Sasa wako watu wengi ambao leo wakisemeshwa, wakati mwingine usiku, wanafikiria labda ni mizimu inamuita ama ni wachawi wanamuita huko nje, lakini wakati mwingine ni Mungu anakusemesha ama ni Mungu anakuita, wewe ukawa unafikiria kwamba ni mizimu. Ukajua kwamba ni sauti za wachawi, lakini ni kwa sababu Mungu anaweza akakujibu au akakuita katika mambo ya ajabu mno ambayo wewe huyajui. Kumbuka kuna mahali neno linasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu na ya ajabu usiyoyajua. Kwa hiyo kuna mengine ni magumu kwako, hauwezi kuyajua, huwezi kuyafahamu. Umefikiri ni mapepo yamekuita nje, umefikiri ni wachawi wamekuita nje, kumbe ni Mungu amekuita kwa sauti. Lakini Samueli alipoitwa hakujua, lakini kwa sababu alikuwa na kuhani wake, alikuwa na Eli. Eli alimsaidia kujua hiyo sauti ni ya namna gani. Lakini pia unaposoma mstari anasema Bwana akaja akasimama. Kwa hiyo kumbe Bwana alikuwa amekuja kwa Samueli physically, akasimama mbele yake, lakini yeye alikuwa haoni. Unaona, wakati mwingine Mungu anaweza akakutokea, lakini wewe huoni, unasikia tu sauti. Kwa hiyo hapa Bwana akaja akasimama. Alipoita ndipo Samueli akasikia. Kumbe angekuwa yuko vizuri sana rohoni, angeanza kumwona Bwana kabla ya kusikia. Kumbuka hapa ndiko mwanzo kabisa wa huduma ya Samueli, ndio unabii wake unaanza kutokeza hapo. Amemsikia Bwana kwa mara ya kwanza, lakini Bwana alikuja physical, alikuja pale kabisa katika nani, Biblia inatuambia akasimama. Manake alikuwa pale, angekuwa na macho ya kiroho angeona expression yake aliyokuja nayo ni ipi. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:8 anasema, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Aha, hapa nasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Sasa hii imefunguka zaidi, inatupa hata picha ya jambo lingine, njia nyingine ambayo Bwana anaitumia kusema na wanawe. Hapa anasema nitasema naye mdomo kwa mdomo, manake ni sauti ya wazi ataisikia. Okay. Njia ya pili ambayo Bwana amekuwa akiitumia kusema na watoto wake, njia ya pili ambayo Bwana huitumia kusema na watoto wake ni kupitia maono na ndoto. Kupitia maono na ndoto. Aha. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na sisi kwa maono. Yako maono ya usiku, yako maono ya wazi. Kuna watu wengine wanapata maono ndani ya ndoto. Sijui kama unaielewa hiyo. Nataka nikwambie yako maono ya usiku, wakati ulipokuwa umelala usingizi mzito, unaweza ukaona maono, lakini kuna maono ya wazi. Lakini pia kuna ndoto kama ndoto. Unakumbuka Yusufu alitokewa na malaika katika ndoto. Kwa hiyo malaika wanaweza wakakutokea ama Mungu anaweza akakusemesha kwa habari ama kwa ujumbe tofauti tofauti kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto ni sehemu mojawapo ambayo Mungu anaitumia kusema na watoto wake. Haleluya, haleluya. Ni tumaini langu kwamba tunakwenda vizuri, tunafahamiana sasa. Okay, kwa hiyo njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kusema na watoto wake na wanawe ni kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Na nataka ufahamu kwamba kuna aina tatu za ndoto. Kuna ndoto ambazo zinatokana na shughuli nyingi za mchana, usiku zinajirudia. Kuna watu wengi sana wamepuuza habari ya ndoto. Biblia imesema mtakapojiliwa na Roho Mtakatifu, kuna ambao watatabiri, kuna ambao wataona maono, kuna ambao wataota ndoto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, kuna mambo matatu yanatokea, ambayo hii ndio three dimension of prophet. Lazima atatabiri, lazima watakaokuwa wanaota ndoto, lazima watakuwa wanaona maono. Kwa hiyo ziko ndoto za aina tofauti tofauti. Ndoto zingine ni zinatokana na shughuli za kila siku, lakini kuna ndoto zingine ni za shetani, lakini ndoto zingine ni za kimungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja juu yako. Akija ndani yako utaanza kuota ndoto za kimungu na kupokea ujumbe tofauti tofauti. Njia ya tatu ambayo Mungu anaitumia kwa mawasiliano na watoto wake ni kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 13:2 anasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu akasema. Kumbe anasema. Watu wengi wanafikiria Roho Mtakatifu asemi. Roho Mtakatifu anaweza akakuamsha usiku, omba. Wewe tu umepuuza, umefikiria ni mawazo yako, umefikiria ni fikra zako. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akasema, anaweza akakupa maelekezo, anaweza akakwambia pita njia hii, anaweza kukwambia usipite njia hii, anaweza kukwambia leo usiende mahali fulani, anaweza kukwambia leo usifanye jambo fulani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anawasiliana na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Matendo ya Mitume 13:2 anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Aha. Kumbe wakati mwingine ukiwa katika kuomba ama ukiwa katika kufunga, ndipo Roho Mtakatifu anaweza kukupa instruction, ndipo Roho Mtakatifu anaweza kukupa maagizo ambayo Bwana anataka uyafanye. Watu wengi bado hawajajua kwamba Mungu anasema nao kwa Roho Mtakatifu. Kila jambo ambalo unataka kulifanya lina maelekezo ya kimungu, na maelekezo hayo yanaweza yakapitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipuuze. Wakati mwingine unapokuwa kwenye maombi ama unapokuwa katika kufunga na kuomba, ni vizuri ukamsikiliza Roho Mtakatifu. Okay. Njia nyingine ambayo Mungu anaitumia, njia ya nne ambayo Mungu anaitumia kusema na watoto wake ni kwa kupitia neno lake. Oho. Hapa ndiko kumebeba kila kitu. Watu wengi sana wanajua, wametamani sana Mungu ajifunue kwao, wanatamani kuwa manabii, wanatamani kufanya mambo makubwa, lakini msingi wa neno haupo. Hawajakaa katika neno la Kristo. Lakini nataka nikwambie kwa asilimia kubwa katika maisha ya mwanadamu, Mungu anazungumza nao kwa neno lake. Kwa neno lake. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajifunza kusoma neno la Mungu. Kuna ujumbe katika neno la Mungu, kuna kufarijiwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Uko ufunuo mkubwa. Ukisoma neno la Mungu utasikia Mungu akikusemesha kupitia maandiko ambayo unayasoma. Kwa hiyo ni vizuri sana ukisoma kitabu cha Kutoka 16:28, anasema Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu na amri zangu hata lini? Watu wengi hawaponywi leo kwa sababu hawajajua kama neno linaponywa, kama neno linaponya, hawajajua. Watu wengi leo wanahangaika huko na huko, lakini wakifahamu neno lina nguvu, lina uweza wa ajabu kufanya mambo makubwa katikati yao, wasingehangaika. Lakini kwa sababu wanatafuta kumsikia Mungu kupitia njia zingine, lakini kupitia neno hawajataka. Kwa hiyo Mungu ana maagizo mengi. Sasa kuna neno ambalo tunalisoma kutoka kwenye Biblia, kutoka kwenye vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini kuna neno ambalo Mungu anakusemesha saa hiyo. Kuna neno ambalo Mungu anakusemesha sasa.
Tunaposoma neno la Mungu, kuna sauti ya Mungu pia inakuongezea kitu katika neno ambalo unalisoma. Inaleta ufunuo mpya katika neno ambalo unalisoma. Sasa usipokuwa makini huwezi kusikia sauti ya Mungu. Kumbuka mambo mengi tunayoyasoma katika Biblia ni matukio mbalimbali ambayo yamefanyika na watumishi wa Mungu wakati huo, lakini yanatakiwa yafanyike the same au zaidi wakati wako huu wa sasa. Kwa hiyo unaposoma neno, usisome kuishia tu kwenye neno. Jifunze kwamba Mungu anataka kusema na wewe nini kwa sasa hivi. Utasikia sauti, utasikia kuongezewa kitu, utapata ufunuo katika neno hilo hilo kwamba kwako inakufaidia nini kwa wewe ambao upo katika kizazi hiki cha sasa. Wengi tunasoma na kuchukua mambo kama yalivyo kule zamani, ama yalivyotumika kwa watumishi, yalivyotumika kwa Petro, yalivyotumika kwa Elia, lakini hatuyachukui hayo maandiko namna gani yanatumika kwako katika kizazi hiki sasa. Ona, hiyo ni changamoto, lakini ni vizuri unaposoma neno usome neno kwa kuelewa na kuona unafaidika nini wewe ambaye uliopo katika wakati huu.